Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaendelea kushusha vyuma, wanakuambia bado hawajamaliza. Nathaniel Chilambo rasmi ni mnyama Simba mara baada ya Kevin Nashon, Chilambo naye ametua katika klabu ya mnyama Simba. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, chambuzi huyu, karibu tuzungumze. Kwema ndugu yangu chambuzi,
Upo ndugu yangu?
kwa vizuri kaka?
Ngwale kama ngwale.
Nakuona bwana, tumeachana jana kombe la dunia, leo tumerejea kwenye majukumu yetu ya kitaifa.
Ah, kabisa. Ah, kaka, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tukiwa kweli kabisa safari ilikuwa nzuri sana Ngwale.
Yeah.
Safari ilikuwa nzuri sana.
Naam.
Safari ilikuwa ya matumaini na furaha sana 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 kiukweli.
Tangu tumeanza mpaka tumemaliza.
Ya tangu tumeanza mpaka tumemaliza kiukweli.
Ila pole sana timu zako bwana, hazijafika pale ambapo wewe ulitegemea.
Nishapoa kwa sababu that is football. Yani usipokubali kushindwa wewe si mshindani.
Wewe si mshindani.
Walostahili wamestahili, wakina Spain acha wachukue ubingwa. Cha msingi tutasahau, tuombe uhai panapo majaliwa 2030 tutarudi tena tukiwa strong zaidi. Yeah.
Sawa, Mbukuzi, mnyama Simba bwana anaendelea kushusha vyuma. Bila shaka umekutana na hii sajili ya Nathaniel Chilambo, ametua unyamani. Ni sahihi kwa mnyama Simba?
Yes. Yeah, ni sahihi sana. Ni sahihi, ni sahihi. Nathaniel Chilambo mzawa, na kwa bahati Simba wanachokifanya hivi sasa ni kuendelea kuimarisha timu yao na kutengeneza msingi wa timu kwa wazawa, yani ambao kama wana uzoefu.
Naam.
Yani hivi umegundua kitu Ngwale?
Naam.
Unakumbuka Simba walichukua kwa kina Erasto Nyoni, wakina Shomari Kapombe, Azam, unakumbuka kipindi kile?
Kumbuka hiyo.
Ujue wale ndio walikuja wakina Aishi Manula, walikuja wakatengeneza msingi mzuri wa Simba iliyopata mafanikio miaka 4 ile.
Ile ndio Simba moto ile, nakumbuka vizuri.
Unakumbuka vizuri? Naona hivi sasa kuna kitu wanakirudia Simba kwa wachezaji wazawa. Unajua hapa katikati ni kama vile walikuwa wanakosea kwenye usajili wa wazawa. Yaani walikuwa wanachukua wachezaji ambao inawezekana ni wazuri, wana vipaji, lakini sio kwenye level ambayo walikuwa wanafaa kuchezea Simba Sports Club.
Sawa.
Lakini hivi sasa naona kama kuna kitu wanakifanya sahihi sana. Walianza na Yusuf Kagoma.
Yeah.
Umeona kwa uzoefu aliokuwa nao Yusuf Kagoma, kacheza muda mrefu, anajua mbilinge mbilinge za ligi kuu Tanzania bara, kaja kwenye kikosi ka fight namba yule pale anaanza kwenye kikosi. Sio mna vizuri? Wamemchukua Nickson Kibabage. Kaishacheza huko alipopita huku na huku purukushani na nini. Sote tunaona yule pale kaingia kwenye kikosi. Si umeona sasa Mligo alikuwa anacheza na Mungu, lakini si umeona Mligo naye alipokuja ameanza kustruggle. Lakini angalia Yusuf Kagoma, muangalie Kibabage.
Yeah.
Umeona hapo? Alafu njoo kwa mtu kama Kevin Nashon. Kevin Nashon kapita pita kwingi huko, sijui Serengeti Boys kuja, alitoka kwenye ile Airtel Rising Star kuja mpaka Serengeti Boys ya kina Dickson Job, kabisa Geita, Singida, Pamba Jiji, huyu hapa Simba. Uzoefu wa kutosha.
Yeah.
Umeelewa? Lakini Nathaniel Chilambo, Ruvu Shooting, Azam hapa.
Nakuelewa vizuri.
Kakaa pale kakutana na makocha uzoefu, kacheza kwa muda mrefu, ameenda kutengeneza tena strong squad ya Simba Sports Club. Umeelewa? Hapa sasa nataka nione wakimtambulisha Bakari Msimu. Bakari Msimu kacheza Coastal Union kama misimu mitatu hivi miwili. Huu msimu wa mwisho huu alikuwa vizuri sana yani. Yaani kaiva kweli kweli. Sio masiara. Nataka nione.
Nataka uone.
Sijui mla vizuri. Mzao mwingine. Umeona Semfuko Charles anavyo struggle kuingia kwenye kikosi.
Yeah.
Umeona? Bado alikuwa hajapita pita kwingi. Yaani Coast Simba. Kwa hata Bakari Msimu na yeye nataka nimuone. Kama ilivyokuwa kwa mwangalie kwa Nandi, kwa Anthony Mligo, Nandi nani Semfuko Charles, nataka nimuone na Bakari Msimu na yeye. Umeona wanavyo struggle, hawajapita kwingi, yani zile purukushani bado hawakutana nazo. Kwa hiyo wanakuja kukutana nazo Simba. Hivi mzao mwingine nani? Ambaye sajiliwa Simba kwa siku za hivi karibuni. Nani mwingine hapa? Kwa hiyo Suleiman Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu naye. Fountain Gate Wydad Casablanca Simba. Lawama zilikuwa kibao msimu uliopita, uongo kweli? Anakosa magoli. Sasa ile msimu uliopita imemtengeneza ile kulaumiwa, kosa. Kwa hiyo tuna expect ya kwamba msimu huu unaokuja tayari atakuwa na strong mentality, atakuwa ashazoea mazingira. Kuna eneo kupata msimu unaokuja na msimu mwingine tena atakuwa sasa tayari kwa ajili ya kushinda, kama yeye mwenyewe ataamua kufanya nini, kubadilika na kuwa vizuri zaidi.
Sawa, kuna hii kauli ya maana watu wanazungumza sana kwamba vipaji vinatoka nje viko vizuri, vikifika Simba na Yanga mara nyingi vinakufa. Bila shaka sasa kwa ulivyozungumza ni kwamba macho yao yanatakiwa kuwa kwa Yusuf Kagoma, Nixon Kibabage, wamewezaje wao?
Hapo sasa wewe jiulize, yani kwa nini Yusuf Kagoma ameenda Simba na amefanikiwa?
Yeah.
Kwani sio mzao?
Ni mzao.
Yaani kwa nini kaenda kafanikiwa? Kwa hiyo Yusuf Kagoma yeye anapendelewa sana. Unakumbuka kipindi fulani Ibrahim Bacca alikuja tu from nowhere akaingia kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, sure, nakumbuka. Yeah.
Kwa hiyo Ibrahim Bacca alipendelewa.
Kuna namna wao wenyewe
Dickson Job alipendelewa. Si mla vizuri? Alafu hiyo kauli ni ya kishamba. Wala mimi sikubaliani nayo. Hiyo kauli ya kusema kwamba eti vipaji vikitoka huko vikifika Simba na Yanga vinakufa.
vinakufa
Wao ndo wanajiua.
wenyewe wachezaji.
Yes. Either kwa kutaka au wasimamizi ambao wanawasimamia wanashindwa kuwatengenezea mazingira mazuri, kwa sababu kama unaona pale ni pagumu, huyu mchezaji wangu kupata nafasi imekuwa ni ngumu, uwezo wake ni wa kawaida, mtoe, mpeleke basi hata kwa mkopo, aende akacheze sehemu nyingine ambapo anaweza akapata nafasi zaidi. Sijui unanielewa vizuri Ngwale? Hebu kae hapo utulie Ngwale. Bora mtoe aende akapate na maana unahangaika sana.
Tuendelee mdukuzi.
Umeona bwana? Mtoe aende akapate nafasi sehemu nyingine. Sio vizuri? Kulalamika sio akienda pale vinakufa. Kwa hiyo ulitaka Simba au Yanga wawape wachezaji nafasi ambao level yao ni wa kawaida, alafu wakifungwa tukae tena kwenye radio, tukae hapa kwenye online TV tuanze kuwazungumzia tena vibaya.
Kwa sasa
Haiwezi kuwa sawa. Sio vizuri?
kama hawa wameweza kina Bacca, Job, Kagoma,
Yes. Okay. Kagoma wameingia kwenye kikosi.
Kibabage.
Kibabage sio kaenda pale, alikuwa anasemwa, sio yule kapata nafasi. Watu wanasema oh, level yake bado haijafika level gani unataka afike? Unataka afike level gani? Unataka afike level gani? Kaka, the way you training ndivyo ambavyo unavyoendelea kuwa imara. The way unavyozidi kupata nafasi ndivyo unavyoendelea kuwa bora. Unamwona Kibabage? Inawezekana kweli akawa na baadhi ya mapungufu, lakini anavyoendelea kupata nafasi ndio anaendelea kuwa bora.
Kwa bora.
Kwa sababu huwezi kuwa bora kama hupati nafasi.
Yeah, sure.
Si unaona vizuri? Yaani wewe ukiwa una kwa mfano kama mimi ningekuwa mchezaji nakaa benchi, lazima nijiulize maswali. Nimepewa akili kwa ajili ya kutafakari. Kwa nini mimi nakaa benchi?
Kwa nini mimi nakaa benchi?
Yaani nini ambacho nachokosa? Kiwango changu cha kawaida au nimeshindwa kumshawishi mwalimu?
Au vipi?
Hebu ngoja nifanye kitu kwa ajili ya kumshawishi mwalimu. Au nikiona hapa sio mahala pangu, riziki yangu haipo hapa, management yangu si ipo, si tuliingia mkataba, hebu nipelekeni sehemu nyingine nikaonyeshe kule, wengine wataniona hawa hawa tena wataniona, watanirudisha nikishakuwa imara zaidi. Si mna vizuri? Vipaji Simba na Yanga haviendi kufa. Wachezaji wao ndio wanaenda kujiua.
Wachezaji wenyewe.
Yeah, kwa sababu wanakosa ile strong mentality.
Why usipambane? Na kuna kasumba moja tena imetokeza hapo hapo, mchezaji akiwa anahitajika kwenda kufanya trial labda nje Ulaya, Simba na Yanga wakimchukua, basi. Basi. Kwa nini amechagua kwenda Simba na Yanga? Basi. Sasa kama tunaamini Simba na Yanga hawezi kufanikiwa, anaweza kufanikiwa Ulaya kweli?
Kama hapa ameshinda.
Kama anashindwa kukompiti ndani kwenye klabu kubwa za Simba na Yanga, kwa sababu hao wachezaji ambao wako Simba na Yanga wamefeli wengine Ulaya, ndio maana wako hapa. Uongo kweli? Level ya Simba na Yanga na Ulaya ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Ukiweza hapa basi angalau kule unaweza ukafanya kitu.
Ukiweza Simba na Yanga, kuna Ulaya Mashariki hapa, Cyprus, sijui Iceland, Finland, wapi unatoboa vizuri.
Sawa sawa.
Mfano Ladack Chasambi alikuwa anahitajika kwenda kufanya trial Ulaya, si ndio? Sijui Marekani wapi. Sasa kama kashindwa tu kucompete, kupambania namba akiwa Simba, kaka huko Ulaya Marekani enda kushindania wapi? Mimi unapaswa kunishawishi. Umepata nafasi ya kwenda Simba na Yanga katika umri mdogo, katika umri mdogo umeenda kuuliza swali gumu pale wakupe nafasi. Sio kusema unabaniwa, yani haiwezekani makocha waje tu wakubanie kirahisi kama una uwezo.
Wito wako ni upi sasa Nathaniel Chilambo, Nation naye amekwenda pale, lakini Chuga Boy naye amekwenda kwenye klabu kubwa. Wito wako ni upi kwa vijana hawa?
Wote hao vijana wa Kitanzania wote wanahitaji kupambania namba. Wanahitaji kuonyesha kwamba kwa nini wamesajiliwa na timu kubwa. Yanga, Simba hawawezi kukupa tu nafasi kama zawadi, chukua baba, chukua, haiwezekani.
Haiwezekani.
You need to fight, kwa sababu pale wanaenda A-list, ama tuseme wachezaji bora wa Kitanzania kulingana na nchi yetu ilivyo na ligi yetu. Ile ni A-list ya ligi yetu, ndio inaenda Simba, Yanga. Kwa hiyo ukienda pale unaenda kwenye A-list ya ligi yetu. So unapaswa kwenda kushow up, sio kelele za watu. Anabaniwa, aya kaenda pale, aya kaenda kupoteza. Bro,
Go and fight.
go nenda ka fight. Usiniambie sijui masuala sijui ya umebaniwa. No. Yes, hizo zipo, sikatai. Tunafahamu mpira wetu wa Tanzania na Afrika. Kuna viongozi wana kisununu, wana roho mbaya, wana kisununu, wana roho fulani za kukunja. Sio vizuri eh? Ni watu fulani. Unajua sio Afrika tuna ubinafsi. Hiyo ipo. Sio vizuri, ipo wazi. Lakini wale ambao watu wanakusimamia wanatakiwa kutengenezea mazingira ya hayo mambo yote uyaepuke ili kuokoa kipaji chako.
Sawa sawa.
Nathaniel Chilambo, Kevin Nation, bwana mdogo Chuga Boy, nimeona Eric Mwijage anaenda Yanga, na wachezaji wote ambao ni Watanzania, Simba, Yanga, Azam, nafasi kwenu sio zawadi,
Wakapambana.
lazima mwende mkaipambanie.
Sawa sawa. Bwana Mbukuzi, tuweke nukta katika hilo. Nimeona bwana kwenye ukurasa wako wa Instagram shambuliaji jipya. Ibrahim Doumbia yupo njiani kuja Tanzania. Za ndani kabisa hizi.
Anakuja Tanzania na ukweli ni kwamba kaisha sign Simba mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza. Ujue bwana, Simba bwana wamepambana sana dili la Peter Shalulile, my brother.
Na mimi nitaka nikuulize hapo kwamba Shalulile na huku vipi sasa?
Yes. Peter Shalulile anataka hela nyingi sana kaka. Na ndio maana mimi narudia tena kukwambia.
Ile dola 25,000 ile.
Dola 25,000 amekataa.
Kwa maana milioni 65 amekataa.
Kaka. Sasa kaka, wanakuja Waarabu Alhabib wanakupa labda dola 35,000. Yaani tuchukue labda tuweke Kitanzania labda milioni labda 120.
120. Alafu mnyama kwa 160.
Mnyama kaweka 65.
Kaweka 65.
Wanakuja Orlando Pirates wanakupa labda 80, 70. Kwa mfano kuna ofa imetoka Libya Kwa nilivyochunguza vyanzo vyangu mimi, ofa imetoka Libya. Shalulile.
Shalulile huyu
Huyu Shalulile mshahara kaka milioni 145.
145.
Sasa tuongee ukweli, hata kama ni wewe ndio kiongozi wa Simba.
Akiwa na 65.
Mimi nakwambia Simba yani hiyo 65 wenyewe wamejitahidi, wamepambana kweli kweli, sio mashahara. Yaani babu, hakuna mchezaji analipwa milioni 65 hapa kwenye ligi ya Tanzania, hakuna. Hakuna hapa, hakuna. Walipambana sana, lengo la madhumuni na wenyewe waende wakaonyesha chochote kitu, klabu bingwa. Napita Shalulile mshambuliaji mzuri. Sasa ambacho kinachookoa Simba na kitakachoziokoa timu zetu ni nini? Ni scouting. Mimi mchezaji kama huyu Ibrahim Doumbia akija Tanzania na akifeli, siwezi kuwalaumu Simba.
Kwa nini huwezi kuwalaumu?
Ni scouting. Kaka, kwenye scouting kuna kufaulu na kufeli. Sio vizuri. Cha msingi uifanye scouting kwa utulivu, kisayansi na zile criteria zote zinazohusu mchezo wa mpira wa miguu. Vipi kuhusiana na huyu mtu anasumbuliwa majeraha? Vipi kuhusiana na kiwango chake? Mmemfuatilia kwa muda gani? Sio vizuri. Lazima upate zile details ndogo ndogo zote. Ukizingatia hivyo vitu, trust me, Mali ni taifa la mpira bro.
Anatokea Mali?
Yes, anatokea Mali. Mali ni taifa la mpira, wana uwezo wa kutengeneza wachezaji wengi wazuri na bora.
Lakini ni Mali kweli?
Mali ndio. Sasa kaka.
Yaani ni mchezaji bora kweli kweli?
No, siwezi kuzungumza chochote Ngwale. Ligi ya Mali haionyeshwi, ila nina video zake. Sio vizuri eh? Umbo lake lilivyo kwa zile details za kiscouting. Za kiscout, zile details zake zilivyo. Umbo zuri, tiki, sio vizuri eh? Ni mrefu, ana umbo kabisa la kiushambuliaji. Yani Simba pale wamepata mtu. Yani ukimwangalia na yani ni jitu ambalo likifanikiwa Simba wanauza yule.
Wanauza nje.
Simba yule wanaenda kutengeneza fedha nyingi sana kama litafanikiwa. Umbo lake zuri. Taifa analotoka ni Mali. Msimu uliopita alifunga magoli mengi. Sio vizuri eh? Lakini kama itosha alichukua tuzo ya mfungaji bora kichwa namna hiyo. Sio vizuri. Ukiangalia details ndogo ndogo anaonyesha kabisa ni mshambuliaji mzuri. Lakini hatuwezi kumaliza maneno.
Maneno. Tusubiri.
Tusubiri tuone. Muda ndio msema kweli. Kama ni mchezaji mzuri, sisi tena hususan mimi huwa sina khiana. Nitamwagia sifa zake. Bwana Simba hapo amepata mshambuliaji wa maana na wanastahili pongezi. Lakini kama atazingua, tutasema bwana Simba hapa bwana watafute mshambuliaji mwingine. Si vizuri?
Ila Shalulile pale ulikuwa umeweka tiki kabisa.
Babu Shalulile, tuheshimiane. Shalulile kasha prove. Kasha prove. Kasha prove kwenye ulimwengu wa mchezo wa mpira wa miguu, hususan barani Afrika.
Sawa sawa.
Kashaonyesha, huo ndio uhalisia.
Sawa, Mbukuzi, nataka tumalize na ile. Nimeona pia umeandika kuhusiana na Chobwedo bwana kwamba dili vipi limekaaje?
Da mwanangu Chobwedo, mwanangu Chobwedo. Unajua nimeona tu watu wa Simba, baadhi ya watu wanasema kwamba Chobwedo ni wa kawaida, lakini mimi nakwambia ukweli bro. Tanzania mimi naheshimu sana wachezaji ambao wamepita kwingi. Kwingi wamedokoa dokoa. Unajua hakuna kitu kizuri wachezaji hao ambao wamepita pita, sijui kapita Championship, First League, anacheza ndondo. Sijui unajua wale wachezaji wale. Alafu wanakuja wanatoboa kwenye ligi kuu. Au ndio wachezaji ambao ukienda kusajili wanakuwa na strong mentality. Ndio maana mimi Chobwedo ukifuatilia historia yake Chobwedo kapita kwingi NTMA mpaka unamuona anakuja kung'aa TRA tayari kaishaiva. Kaishaiva kweli kweli. Wewe unaweza kumuona kawaida, lakini yule kuna baadhi ya vitu anaweza akarekebishwa kidogo tu, wakamtwist kidogo, alafu akaja kuwa bora kama ilivyokuwa Kibu Denis.
Yeah.
Ndio aina ya wachezaji kama, kwa sababu ngoja kwa kitu kimoja, ni sasa hivi ndio tunaanza kuwekeza zaidi kwenye kutengeneza hawa vijana. Huko nyuma sisi tulikuwa tutengenezi hawa kina Chobwedo, kina Kibu walikuwa wanatoka kwa vipaji vyao yani.
Si mla vizuri. Na Chobwedo kacheza na Suleiman Mwalimu. Chobwedo kapita pita kwingi mpaka Copa Coca-Cola. Copa Coca-Cola Chobwedo kapita. Wewe unamwangalia Chobwedo pale uwanjani. Mimi namwangalia Chobwedo kama full package player, yani mchezaji ambaye anaweza akaenda kuwapa Simba kitu kikubwa kwa sababu ya uzoefu wa ligi yake, wa ligi. Mimi nimeumia. Chobwedo ni wakati sahihi ulikuwa wa kwenda sasa kucheza timu kubwa kutokana na alipopita, ili kuwa prove watu wrong ambao wanamchukulia poa. Super Chobwedo, trust me, kwa sababu kapita kwingi, kaona mengi. Chobwedo ndo aina ya wachezaji mimi nawataka, yani sio mchezaji kaibuka tu from nowhere tu kwenye ligi pap mnamsajili we. Kwa mfano kama Edgar William anaenda Azam. Anaenda Azam. Edgar William ni package iliyokamilika kwenye ligi kwa sababu kapita kwingi. Ogopa wachezaji ambao wamepita pita kwingi, oya wakija kucheza ligi na unaona wana consistency wanafanya, kwa sababu Chobwedo hajaanza kufanya vizuri. Watu wamemwona Chobwedo TRA. Chobwedo tangia akiwa na Ken Gold, mimi namuona Chobwedo hivi unavyomuona anaendelea kukua, anaendelea kukua tena, anaendelea kuwa bora. Tabora alipokuwa Tabora kabla haijabadilishwa kuwa TRA. Hivi Chobwedo hapo anakuja TRA. Sema sasa baada ya kuonyesha hizi mechi mbili za Simba na Yanga watu ile wamemtilia attention, lakini Chobwedo kaanza kufanya vizuri huko. Mimi nilimuona ili jitu ili nikafuatilia details zake, historia, alikasema huyu sasa ni wakati sahihi wa kwenda timu kubwa. Mimi nakwambia ukweli, Simba walikuwa wamepata mchezaji mzuri sana. Trust me my brother. Watu hawataki kukubali, lakini mimi nakuhakikisha. Mimi mchezaji huwa simkubali tu kindezi ndezi. Mchezaji mimi nimkubali kindezi ndezi? Ah, wewe mimi wasikubali mchezaji.
Hivi kabla tumalize na hili sasa, huwa ukubali mchezaji ndezi ndezi. Kwa Simba wachezaji wawili unawakubali wote?
Wapi? Nani?
Kevin Nation
Ha! Bro, kwani nimekwambia nini hapo? Wewe vipi Ngwale? Wewe nimekwambiaje kwamba nimekwambia wao wamepita kwingi hawa Kevin Nation?
tiki pale.
Bro, nimekwambia tena wakati tunaanza nimekwambia vizuri, nimekwambia kwamba kaka Simba wanaanza kurudi kama kipindi kile cha Azam.
Aha. Sawa.
Kaka umesahau au tena umeshasahau? Ngwale una mambo mengi sana.
Kwa upande wa Young Africans Chuga Boy vipi? Tiki.
Vibaya mno. Chuga sasa, Chuga yeye utampa nafasi ya kukua zaidi.
Chuga Boy.
Chuga bado mdogo. Yanga ndio inabidi wamsaidie Chuga.
Ila kipaji kipo.
Chuga ni mashine, talented boy. Yaani Yanga wakimtunza vizuri yule dogo. Unajua wenzetu vipaji kama vile huwa wanavitunza, wanavilinda. Na yeye mwenyewe ajitambue sasa. Sio kashaenda Yanga sasa.
Aone kwamba imemaliza.
Akishacheza mechi mbili tatu, wakina Queen hawa kelele usiumizie. Chuga kichwa hicho. Chuga unamwambia nini tena? Asema Blai, huwezi kuniambia kitu cha yangu, mwambie kitu. Kapewa gari nini? Aise baba, midogo huwezi niambia chochote, yani huwezi niambia yote ile. Kaka kitambaa cheupe hii hapa. Kidimbwi.
Ila akitulia
Kitulia dogo. Yanga wakatunza kile kipaji. Trust me. Chuga boy ni talented. Mimi tena uchezaji wake namfananisha na Mrisho Khalfan Ngassa. Katika umri mdogo haogopi, confidence ya ajabu. Anakufuata. Bila vizuri eh? Ana uthubutu ule akiwa na mpira. Ana yale majivuno chanya yani. Najua, mimi najua. Napenda mchezaji wa namna hiyo. Ndio Chuga boy. Yanga anapaswa kumlinda sana yule dogo. Na yeye mwenyewe pia ajitambue. Sio tu Yanga kumlinda, na yeye afanye nini? Ajitambue. Sio ndio hivyo kashaanza kupata hela dogo nini star kipita Chuga usiniumize. Mara hiyo kwa sababu Yanga wanaona mtindo wa kuokotesha, wanamuokotesha kichwa kinakuwa kikubwa.
kichwa
Mwisho wa siku si unajua dada zetu wa mjini hawa hawachelewi.